Ujumbe mfupi anipatie summon kwa SMS na akakataa. Nikamwambia basi nitumie kwa WhatsApp, akakataa. Sasa nimejileta hapa kuongea na DCIO kwa sababu nilikuwa nataka aniambie kama ni yeye ametumana. Mimi kama mama Githunguri, mjumbe wa Githunguri, niuziwe uoga kuhusu mambo ambayo ilikuwa inaendelea pale Githunguri. Na DCIO hapa na timu yake na CCIO, hata yule anasimamia sisi criminal investigation in the region anaitwa Dr. Mugambi, amenipigia leo asubuhi akaniambia sisi hatujui maneno kama hayo, hao ni wakora. Na mimi nafikiria wao wanatupigia simu, wao tu ndio wana abduct watu na wanaua watu hapa Kiambu, na kwa hivyo lazima tuwajue na tujue ni akina nani wale ambao wanatupigia simu alafu wamezima simu. Kama yule alinipigia simu Saturday amezima simu jana yote, hata leo amezima simu, na jina yake inaanza na jina Meshira, anajiita Meshira. Nilituma M-Pesa kwa hiyo namba ndio nijue majina yake yote, na nikaona imeregister hapa Meshira. Kama hakuna Meshira kwa CCIO na kwa DCIO hakuna mtu anaitwa Meshira. Kwa hivyo those are the people who are mercenaries hired by politicians to intimidate, kill and abduct. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza hapa, maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana, na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. On Saturday morning, Mheshimiwa Kago Warĩithia ambaye ni MP aliyokuwa Githunguri alijileta na gari yake, na tunajua gari yake, na ndio alitumia kwa ofisi yangu. Akakuja mpaka kwa geti yangu na akapatana na watu ambao wanafanya kazi kwa ofisi yangu, na akasema kuna kijana mmoja ambaye ametoka kwa kijiji yake mwenye anafanya kazi kwa ofisi yangu ya CDF, akasema anataka waonane mwanaume kwa mwanaume. We will not take that visit ya Kago Warĩithia kwa ofisi yangu lightly. Tumeona waheshimiwa wakichukua bunduki na wakiua wananchi. Ukweli sio kweli? Hapa Kiambu tayari tuko na watu waliuawa Thika na MPs. Tunajua it is alleged that MPs waliua. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo sisi, mtu akitumiwa kama mwanasiasa kuja kwa ofisi yangu kuthreaten mtu ambaye anafanya kazi kwa ofisi yangu, as a mother and as a leader, I have a reason to report and to follow the case. We want to know what business Kago Warĩithia ako nayo kwa ofisi yangu. Mimi ndio nimechaguliwa Githunguri. Na jamani, mimi hii maneno nikiongea nataka munielewe. Serikali ya Kenya Kwanza haina heshima na wanawake. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguards 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger. The life of my people who work with me is looking for government offices. Ya pili, rais alikuja Githunguri. Hakuna mtu alimkejeli rais. Hakuna mtu alipigia rais makelele. Kwa nini wanatudhulumu? Kwa nini wanatupiga? Kama hawa wanasiasa walipigiwa makelele, wajipange ground. Hata wao wamechaguliwa huko ground, waende ground wajitetee. Kila mtu amechaguliwa, hata mimi nimechaguliwa Githunguri, lakini nisitumiwe mimi kama kinga ya aibu yao kama wameshindwa kufanya kazi, kama wameshindwa kujitetea, mimi nisitumiwe kama kinga yao ya kujificha. I need the government of Kenya to protect me. I am aware that on Saturday morning hawako wanataka niende Githunguri Stadium. Wakati walinipigia simu usiku kwangu kwa nyumba kapahali naishi na the surrounding, kulikuwa na gari nyingi sana za Subaru zilikuwa zimewekwa huko. Wananchi wanaishi na mimi ndio walinisaidia, wakaanza kupiga hizo Subaru mapicha. Wakati hizo Subaru ziliona zinapigwa picha, wakapotea. By the time the media was arriving, hizo Subaru zilikuwa zimepotea. My life is in danger. I need to be protected as a leader, as a woman leader in Kiambu County. And I demand to be protected because I have the privilege given to me by the Constitution of Kenya. Ya mwisho, tuliona vile kuliendelea kule Kasarani, Mwiki, kanisa ya PCEA. Tuliona vile kulifanyika kule Olkarau wakati tulikuwa tumeenda maombi. Tunajua vile kulifanyika kule kanisani wakati wa kesha ya kurusha mwaka ya 2025 kule Nyandarua. Tear gas zinarushwa kwa makanisa.